Chochote kizuri unachokitaka maishani mwako, jukumu la hicho kutokea maishani mwako ni la kwako wewe. Jukumu la wewe kuchukua hatua ili hicho kidhihirike maishani mwako ni jukumu lako wewe, maamuzi yako wewe. Hata kuja kukuamlia rais wa nchi, hata kuja kuamlia sijui waziri wako, hata kuja kukuamlia mtumishi wako, hakuna ambaye atachukua jukumu la kukuamlia wewe waje. Kiufupi, hata serikali wakati mwingine tunaionea ya kwamba mnataka mabadiliko kwa serikali, pasipo kujua mabadiliko hayaanzii kwa serikali. Serikali ni watu na huyo mtu ni wewe. Kuna uthamani, kuna ubora ukikosekana kwako wewe, jua kabisa hata taifa haliwezi kuendelea. Taifa linahitaji watu walio imara, watu ambao wana utashi, watu ambao wana uwezo wa kufikiria mambo na kutatua matatizo fulani. Na huyo mtu anayetegemewa na hiyo taifa ni wewe katika nafasi yako. Usipobadilika na kuwa na ubora ule Mungu aliokusudia kwako, uwe na uhakika hata namna ambavyo utakuwa productivity kwenye taifa na uzalishaji katika taifa itakuwa ni ndogo. Sasa kama kwenye taifa itakuwa ni ndogo, automatic maana yake haijaanzia kwenye level ya taifa, imeanza kwenye level binafsi, imeenda kwenye familia, imeenda kwenye jamii, imekwenda kwenye taifa, mwisho wa siku tunaenda bara, na mwisho wa siku dunia inakuwa ni eneo ambalo sio zuri sasa na vile Mungu alivyokusudia. Lakini sababu ni wewe. Imagine hapo ulipo ukaamua kuwa mabadiliko yale ambayo unatamani kuyaona maishani mwako. Yaani maanake katika nafasi yako ukaangalia, je, katika eneo langu la uchumi ndivyo ninavyotakiwa kuwa hapa? Sio hicho kitu. Alafu ukatamani kuwa na level fulani za maisha, alafu ukaamua kuchukua mabadiliko, ukaamua kuchukua hatua. Amen? Ya kwamba kuanzia leo sitabakia hapa nilipo. Kama kuna level ya ufahamu natakiwa kuwa nayo, ni lazima nihakikishe naiwekeza ndani yangu. Sio, unaelewa? Kama kuna kiwango cha uvuvio wa nguvu ya Mungu nahitaji, ninahakikisha na nitahakikisha ninaitafuta ile nguvu kwa viwango vile, ili kusudi niwe na uwezo na uhakika kwamba sitakwama. Lakini angalia jinsi ulivyo, angalia mahali ulipo, you are in comfort, yani as if kwamba umesharidhika, yani umeshafika.